Ambalo tunaenda nalo ni umeme. Umeme, Mheshimiwa Mbunge umeeleza changamoto iliyopo, lakini jambo la kwanza kubwa ambalo tumehakikisha tumepeleka umeme kila kijiji. Na orodha hii mbunge alipoorodha yote, alafu wilaya ikapata mkandarasi, jukumu lake ilikuwa ni kupeleka umeme kila kijiji, na kila kijiji kina umeme, vijiji vyote 108. Kazi iliyobaki ni nyie tu kuvuta umeme. Alafu nzuri, rais wetu Dr. Samia amesema nataka kuona kila nyumba ya Mtanzania inawaka umeme. Sasa jiulize swali, wewe nyumba yako imeanza kuwaka umeme? Tatizo ni nini? Nakuja pole pole. Hapa nimezungumza kijiji na nyumba kijiji. Kwa nini nasema hilo? Kwa sababu tumeanza mpango unaotabirika. Tumeanza na ngazi ya vijiji kupeleka umeme, kazi hiyo tumemaliza. Sasa awamu hii sasa ndio tunakuja vitongojini. Na kati ya vitongoji 525 vilivyo kwenye wilaya hii, vitongoji 292 tayari kazi inaendelea. Hata nikimleta meneja wa TANESCO hapa atatoa uthibitisho huo. Kuendeleeni kuvuta umeme wale ambao mnafikiwa. Wakandarasi wapo, hiyo ni miradi inayotoka kwa hatua kwa awamu kwa awamu, na vijiji vyote vitaisha. Mheshimiwa Mbunge amezungumzia umeme hapa na umeeleza bado kuna vitongoji havijapatiwa umeme. Pamoja na hilo umezungumzia pia kwamba kuna tatizo la kukatika kwa umeme. Yote haya majibu anayo meneja wa TANESCO. Meneja wa TANESCO njoo hapa. Meneja wa TANESCO. Mkutano mkubwa sana, lazima meneja wa TANESCO awe hapa. Meneja wa TANESCO. Meneja wa TANESCO. Wasikie wananchi. Mpe kisemeo atuambie maswali yafuatayo. Meneja wa TANESCO. Vitongoji, kazi inaendeleaje? Waambie wananchi.
Vitongoji kazi mkandarasi sasa hivi yuko site na ameshaanza kufanya kazi kwa kumobilize material. Kazi inaendelea ya vitongoji.
Hivi vitongoji 233 vimebaki vinakamilika lini?
Vitongoji vilivyobaki vinakamilika kwa bajeti kwa mwaka wa fedha huu tuliokuwa nao kwa miezi 12 ijayo.
Alafu kuna swala la kukatika umeme mara kwa mara. Bunge aliposema wananchi wakapiga makofi wote kuonyesha kwamba hapo kuna shida. Tuambie.
Kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeme maeneo haya unakatika, lakini tumeshaweka timu site kwa sababu maeneo mengi ya
Ngoja, tulia, tulia bwana. Anza pole pole. Kwa nini umeme? Ili wananchi wakusikie. Eleza vizuri.
umeme unakatika kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni miti iliyosonga laini ambayo ni miti ya biashara. Sababu ya pili ni radi zinazotokea mara kwa mara kwenye laini. Sababu ya kwanza ambayo ni ya miti iliyo kwenye laini, tumeweka timu site kuongea na wananchi kwa sababu ni miti yao ya biashara, na hiyo miti tunaomba ruhusa yao kwa kuongea nao, na then tunaikata hiyo miti baada ya kukubaliana na wananchi wahusika.
Haya. Wanging'ombe oye! Wanging'ombe oye! Sasa hivi liko zoezi linaendelea la ubadilishaji wa nguzo kutoka za miti kwenye maeneo yanayounguzwa unguzwa sana na kuweka ya zege.
Na zoezi hili linafanywa sana maeneo ya porini ambako watu wanachoma nguzo zetu na kusababisha kukatika kwa umeme. Na kwa kuwa umeme hapa unatoka Makambako na unaingia hapa alafu unaelekea huku, inaweza kuwa kuna tatizo la mabadiliko ya nguzo na hiyo katika inatokea. Muhimu, meneja na timu yako lazima mjipange kwenye kwa umeme. Wananchi sasa wameshazoea kuwa na umeme na wanahitaji kupata umeme wa mtiririko. Vyanzo vya uzalishaji nchini vina umeme wa kutosha. Kwa hiyo kukatika umeme kwenye eneo lako ni dosari, itakutia kwenye lawama wakati wote. Lazima uwe makini na lazima ujenge tabia ya mawasiliano na wananchi ili wajue kwamba umeme unakatika kwa ajili ya nini. Sasa hivi watu wengi wana simu, lakini pia na wewe unatumia redio za jirani hapa. Na Njombe kuna redio nyingi tu. Nenda pale, omba nafasi. Hata kama uko Wanging'ombe, redio iko Njombe mjini. Hao wanasikiza pia na redio ya Njombe. Nenda waambie jana tumekuwa na katika umeme sababu 1 2 3 4. Lakini mkikaa tu hivyo kimya kimya tu mpaka kiongozi mkubwa aje, mtarukaruka vichura sana. Kwa hiyo fanya hilo. Sawa meneja? Pokea hilo utamfanyie kazi ili wananchi wajue kinachoendelea. Hilo zoezi mnaloenda nalo lazima wananchi wajue. Kwa hiyo wananchi, swala la umeme kwa kweli linaimarishwa na tunahitaji pia wananchi wote wapate umeme wao vizuri.